Movich TZ, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mzee?
Mashabiki wakubwa kuliko TZ washakuzuia kwenye kipenga cha East Africa.
Bwana, endelea kutoa elimu kwa ajili ya masuala ya mpira na tunavichambua chambua kidogo mpira. Hatuna elimu hiyo, lakini angalau hii tulioipata tunasaidia Tanzania kuelewa namna ambavyo klabu zao zinavyozidi kwenda, hususan mashabiki wa Yanga, namna ambavyo tunaendelea kupambana na klabu yetu, lakini na fursa ambazo zinatokea na maendeleo ya klabu yetu, pamoja na ofisi kubwa ambayo umeiona hapa. Ni moja kati ya ofisi ambazo ukiangalia katika timu za Afrika Mashariki na Kati, basi Yanga tunaweza tukawa namba moja. Jengo kubwa sana, na hostel ya wachezaji hapa hapa, ofisi ya rais hapa hapa, makamu wa rais, afisa habari, watendaji wengine, mtendaji mkuu, CEO wa timu, wote unawakuta hapa. Kwa hiyo ni furaha na kujimwambafai kwa mashabiki wa Yanga kuona klabu yao imerudisha ofisi kuwa mahali hapa.
Na hii inakufanya ufeel proud kwa kiasi gani?
Sana sana, kwa sababu zamani ukiacha maneno ya watu wengine, Salamanda, of course Salamanda ilikuwa ni makao makuu ya GSM. Kwa hiyo si kila mshabiki alikuwa anaweza kwenda pale, lakini Engineer Hersi alikuwa anataka kuboresha makao makuu ya Yanga ili wanapokuja hapa basi kuwe kuna vitu vingi sana, kwa sababu ukimwangalia Engineer Hersi anaingia madarakani, wameikuta timu katika hali ambayo si nzuri kiuchumi. Kwa hiyo huwezi ukaingia katika nyumba ambayo haijapangiliwa vizuri na ukahamisha kila kitu hapo. Lazima uangalie either uibomoe nyumba au ufanye maboresho. Uzuri jengo letu hili tayari limejengwa katika viwango ambavyo vinahitajika tu ni maboresho, uhitaji kubomoa tena kujenga upya. Kwa hiyo umeona wamefanya maboresho, wametengeneza hostel, lakini wakatengeneza maboresho ya ofisi, na kuna ofisi nyingine zimetengenezwa na mwenyewe amekuja hapa. Kwa hiyo kwangu mimi nimekuwa so proud, yani nimejisikia vizuri zaidi kwa sababu faida ya kwanza ni kila mshabiki wa Yanga ambaye ana kadi ya wanachama ni rahisi kumpata kiongozi unayemtaka mahali hapa. Yani ukija na kadi yako ukiingia hapa kwa mlinzi ukimwambia bana mimi nataka niende kumuona Ally Kamwe, hawezi kukuuliza una apartment naye au una miadi naye. Lazima atakwambia nenda kwa sababu wewe ni mwanachama. Kwa hiyo ukiwa na kadi ya wanachama unakuwa unapata fursa nyingi sana, tofauti na wenzetu ambao ukiwaangalia ofisi zao ziko Masaki. Masaki unajua huwezi kwenda na ndala. Utaitiwa mwizi, utakamatwa, utapelekwa Oysterbay. Lakini Masaki lazima ukienda utaulizwa unamtaka kiongozi fulani. Je, huyo kiongozi anajua wewe umekuja? Sasa unawanyima haki baadhi ya mashabiki ambao wanatamani kwenda kuongea na viongozi wao. Lakini sisi tumejionyesha kwamba sisi ni watu wa namna gani. Na jambo ambalo limenivutia, ukiingia kuna sehemu ya makombe yetu 29, kuna mabingwa muda wote mara 29, makombe yako pale. Lakini kuna makombe ambayo Yanga imekuwa timu ya kwanza kuchukua makombe enzi hizo, makombe ya 1940 na ngapi, yote umeona. Kwa hiyo Yanga tumeweka historia kubwa sana, hususan kwa vizazi ambavyo vinakuja na baadhi ya vikombe ambavyo vipo vimepita, na tunashikilia kombe ambalo sisi ni watetezi wa kombe la ligi kuu la 2022 23 na 23 23 24, na tunaelekea 23 24 tunaelekea kupambana kupata ubingwa wetu. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo tunaenda kuvichukua tunaviweka katika sehemu moja. Kwa hiyo kwangu mimi ni fursa kubwa na nimeenjoy na nimeburudika sana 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 kuona hiki ambacho klabu yetu inaendelea kufanya.
Leo ni walikuwa wanazindua na kusherehekea kabisa miaka 89 toka klabu ya Yanga iasisiwe. Na sherehe hii kilele chake itakuwa dhidi ya Tanzania Prison Mbeya.
Yes.
Utofauti wa kusherehekea miaka 89 basi ya Yanga leo na miaka iliyopita ni nini?
Utofauti mkubwa sana. Miaka 89 imekuwa miaka yenye historia kubwa sana. Moja kati ya historia ni unbeaten. Yani unajua miaka hii tumekuwa na vitu vingi sana. Mwaka jana, msimu mwaka jana tulifanya vizuri sana kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho, jambo ambalo limekuwa ni kubwa katika klabu yetu. Kwa tunavyoingia mwaka huu kusherehekea, unasherehekea na yale mafanikio ambayo yamepita. Kwa hiyo miaka ya zamani sana tulifanya vizuri sana, lakini unaona miaka inazidi kubadilika, mpira unazidi kubadilika, sheria zinazidi kubadilika na Yanga yenyewe inazidi kubadilika na kupata vitu vingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni mwaka ambao ni wa tofauti sana. Yaani ukiuzungumzia mwaka Miaka 89 Yanga, basi unaona kuna wazee wetu miaka hiyo hawakuweza kukaa kama hivyo ambavyo sisi tunakaa. Kwa hiyo kuna mapinduzi mengi sana. Zamani nilikuwa namsikia naibu waziri pale Mheshimiwa Hamisi akawa anasema walikuwa wanakuja kuangalia mazoezi, lakini akiangalia miaka ile na sasa hivi amekuta ni hali ya tofauti. Kwa hiyo unaona hata miundombinu inabadilika. Kwa hiyo kwangu mimi mwaka huu utakuwa ni mwaka ambao ni mkubwa zaidi, na mkubwa kwa sababu sisi ndio vizazi vyetu tupo. Pengine miaka iliyopita tukuwepo. Kwa hiyo sisi tuliokuwepo hapa tunajivunia kuona yale mafanikio kwa macho na kwenda kusherehekea. Zamani unahadisiwa tu kwamba bwana kuna mwaka 44 Simba alipigwa goli 9, kuna miaka ambayo Simba aliweka mpira kwa pani akakimbia. Kwa hiyo lakini sasa hivi tunashuhudia mtu katoka kufungwa goli 5, wewe mwenyewe uko pale uwanjani, lakini tumeshuhudia historia tofauti tofauti, kuna documentary ambazo tumezitengeneza. Hizo zote ni vitu ambavyo vimetengenezwa katika generation hii mpya.
Hii yahitaji akili kubwa sana kuweza kugundua kwamba Yanga chini ya Engineer Hersi imebadilika sana. Alichukua ikiwa Yanga ya bakuli, hivi sasa Yanga kidogo inaweza kujitegemea licha kuwa na mfadhili kama Gharib Said GSM. Tukizungumzia uongozi wa GSM, unafikiri umekuwa na matunda chanya kwa kiasi gani?
Matunda yamekuwa chanya kwa sababu GSM ameingia na Engineer Hersi ameingia katika klabu ya Yanga, wameendesha klabu yetu kisasa bila kuwa na zile chupli chupli. Sisi misimu ambayo tumepoteza kwa Simba, unaona ukiwaangalia washambuliaji wetu na wao walikuwa ni katika level tofauti sana. Sisi tulikuwa tuna kina Moringa, wenyewe walikuwa na kina Meddie Kagere, wakaja kumchukua sio kina Miquissone, wakaja kumchukua. Yaani walikuwa wanapata wale wachezaji ambao ni wazuri. Sisi tulikuwa tunashindwa kupata wachezaji wazuri kwa sababu ya mfuko wetu ulivyokuwa hauna pesa za kutosha. Kwa hiyo ilibidi tuchukue kile ambacho tunalingana nacho. Wanasema mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Kwa hiyo kuingia kwa GSM umeona tunafanya usajili ambao tunagombania wachezaji na Waarabu. Mchezaji kama Stefan Aziz Ki alikuwa anahitajika na vilabu vingine, na wapo wengi walisema Azizi hawezi kuja kucheza hapa, lakini mpaka umeona akacheza hapa, ina maana Engineer Hersi alitumia nguvu kubwa sana kumleta. Lakini unakuta kuangalia ma MVP kutoka Ivory Coast, mtu kama Pacome wamekuja hapa, tunapata wachezaji wale ni wakubwa zaidi ambao wanakuja katika klabu yetu na kutupa ushindi. Kwa hiyo hivi vyote vinahitaji uwekezaji mzuri wa pesa. Kwa hiyo kwetu sisi tumeona kabisa Engineer Hersi ameingia, amewekeza kweli, na hata ukiangalia Yanga imebadilika kuanzia jezi tofauti na miaka ambayo imepita. Kwa hiyo zote ni gharama ambazo lazima upate mbunifu ambaye utakubali kumlipa vizuri ili akufanyie kazi yako vizuri. Kwa hiyo Sheria Ngowi amekuwa mmoja kati ya wabunifu wazuri sana ambao wametupa kile ambacho tunakihitaji. Ukiangalia leo hii ukivaa jezi ya Yanga unakuwa unajifeel kwamba ni moja kati ya klabu kubwa sana tofauti na miaka ambayo imepita. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ukija kupiga mahesabu ni gharama ambazo watu wamekaa chini wakakubali kuziingia ili kwa ajili ya. Lakini mbali na hivyo umeona Engineer Hersi amekuwa akihangaika kupata wadhamini, kuleta mapato ya timu. Kwa hiyo yani uwezi ukafanya vitu vyote hivyo alafu performance yako ikawa chini. Lazima performance iwe juu. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze tena Engineer Said pamoja na Gharib Said Mohamed kwa kile ambacho amefanya. Amerudisha furaha ya mamilionea ya mashabiki wa Yanga.
Hii hapa tukiangalia kwamba moja ya asili ambayo Yanga inaonekana imefanikiwa sana ni kwenye kuajiri wafanyakazi wake. Kwa nini nakwambia hivyo?
Yes.
Kwa miaka hivi karibuni Yanga imekuwa ikiwapa nafasi vijana katika utendaji wa kazi.
Yes.
Tumemshuhudia Ali Shaban Kamwe, Privadinho, Alwatan Abdulaziz, hata engineer mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Ukija kwa watu ambao wapya wameingia, Ibrahim Samuel kwenye masoko, wakina Jimmy Kindoki, unafikiri hapa vijana wanaongeza chachu gani katika kuona Yanga inafika mbali?
Yes.
Na ukiwa kama kijana, je, ungetamani siku moja upate hata nafasi katika taasisi ya Young Africans?
Kikawaida uchumi unajengwa na vijana. Mzee ambaye amestaafu au mzee wa miaka 60 hawezi kufanyia kazi ile ambayo kijana wa miaka 30 anaweza kaifanya. Ni vitu viwili tofauti. Engineer ni kijana, alihitaji kupata vijana ambao wataenda kasi zaidi, akisema anahitaji 1 2 3 likamilike ndani ya miezi hii au ndani ya msimu huu, nahitaji tufikie target ya namna hii. Kwa hiyo umeona vijana wanavyopiga kazi na wamepewa nafasi, hawajatuangusha. Kuingia kwa Ali Shabani Kamwe umefungua fursa kwa vijana wengi sana, ukafungua fursa kwa Privadinho, ukafungua fursa kwa Alwatan. Wa engineer kazidi kuamini vijana kwamba wanaendelea kufanya kazi vizuri. Umeona mpaka kina Jimmy Kindoki ambaye ametoka kwenye ushabiki mpaka ameingia kuitumikia club, na hiyo haitaishia hapa. Kuna vijana wengi sana ambao wanazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo hata sisi ambao tuko nje tunaendelea kupambana. Uzuri kazi ambao wanazidi kuifanya, viongozi wapo wanaona. Wanasema unaweza Usiifanye kwa sasa hivi, lakini kwa miaka ambayo inakuja unaweza ukaja kuifanya. Kwa hiyo ni faraja kuona unakuwa na rais ambaye anajali sana vijana. Hata wewe inakupa chachu ya kuendelea kupambana. Hata kama una baadhi ya vishughuli ambazo unavifanya, ukija kusikia Yanga na shughuli fulani lazima utaacha uje kwa ajili ya kutoa support na kwa ajili ya kuwakumbusha vijana wengine kwamba hii klabu ni klabu yetu sisi. Umeona sasa hivi wazee wanaondoka, wanatupa yale vitu ambavyo tunahitaji kwenda navyo. Kwa hiyo kwangu mimi niseme tu shukrani kwa engineer ambaye ameamua kufanya kazi na vijana na vijana ambao wamechaguliwa wameendelea kufanya kazi ile ile katika ubora mzuri.
Basi Movich TZ, sisi tukushukuru sana.
Asante sana. Tukutane kesho, kuna mechi ya Mashujaa, lakini tuna mechi ya tarehe 11 Jumapili, mechi ambayo itakuwa ni kubwa sana Mbeya, vibe lake itakuwa ni kubwa, lakini tuendelee kuwakumbusha.
Tutegemee kukuona Mbeya.
Nitaenda, yes, nitaenda, lakini niwakumbushe mashabiki tuendelee kujisajili katika kadi zetu za wanachama. Fursa ni nyingi sana. Leo hii ukiwa mshabiki wa Yanga unaenda kutibiwa Aga Khan, wakati wenzetu mashabiki wa Simba wanatibiwa na mitishamba.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.